Kutokana na sakata linaloendelea katika mitandao ya kijamii likihusisha wasanii wawili Ibraah pamoja na Harmonize kudaiana takriban bilioni 1 pesa taslimu za Kitanzania ili msanii Ibraah aweze kuondoka katika record label ya Konde Gang Music Worldwide. Sasa hivi kila mmoja atayesimama kwa upande wa Harmonize basi lazima amataki Ibraah, na akisimama upande wa Ibraah lazima amwataki Harmonize, na ni kitu ambacho mpaka sasa hivi kinaendelea kugonga vichwa vya habari. Watu wengi pia wamekuwa wakihusishwa kwenye hili sakata, lakini pia kuna kina Mwijaku, kina Baba Levo, Diamond Platnumz pia msanii kutoka Tanzania, na yeye pia amehusishwa baada ya kuposti picha kadhaa katika peji yake rasmi ya Instagram na kuambatanisha wimbo wa Copy and Paste wa Ibraah. Umeona, na wimbo huu wa Ibraah unaonekana kama ni dongo kwa Harmonize. Umeona, kitu ambacho pia Harmonize imepelekea kuomba takriban bilioni 1 pesa za Kitanzania ili aweze kumwachia Ibraah aondoke katika lebo ya Konde Gang. Sasa taarifa ambayo pia imetufikia katika dawati la Monny TV Online hapa ni kuhusiana na huyu mwanamama, naweza nikamuita hivyo. Of course amewahi kuwa pia kwenye mahusiano na Harmonize, anaitwa Kajala Frida Masanja. So baada ya kuposti moja kati ya maneno ambayo pia ameyapitisha pale kupitia Insta story yake kwenye peji yake rasmi kabisa ya Instagram pale, kuna maneno ambayo pia ameyaposti na wengi pia wamekuja kuyazungumzia na kuyakompea na hii sakata ambayo linaendelea kati ya Harmonize pamoja na Ibraah, na kuonesha kama vile huyu Kajala yuko upande wa Ibraah na hayuko upande wa Harmonize. Na juzi kati pia tumeona bana kwenye shughuli ya mjukuu wake Kajala bana, yule anaitwa Amara, mtoto wa Marioo pamoja na Paula, bana, kama vile kuna mambo fulani hivi aliendelea na watu kama wamerejeana. Yani namzungumzia Kajala Frida Masanja pamoja na Harmonize. Sasa maneno haya bana yanasema, don't believe those who tell you they love you, believe those who show you they do. Yani maana yake kwamba usiwaamini wale wanaokuambia wanakupenda, lakini waamini wale wanaokuonesha kwamba wanakupenda. Umeona kwamba maana yake watu wamekuja kwenye mitandao ya kijamii na kusema bana, kama vile huyu hapa Kajala vile amesimama kwa upande wa Ibraah, kwamba bana anamkumbusha na anamwambia Ibraah kwamba bana, in case kama kuna lolote linaweza likatokea, hakikisha humuamini yule anayekuambia anakupenda, lakini muamini yule anaokufanya umuone kabisa anakupenda, au yule ambaye anaonesha anakupenda. Maana ya walimwengu pia wanaomaanisha kwamba bana, hili ni neno kwa ajili ya Harmonize, kwamba bana inabidi ifike mahali Ibraah aelewe kwamba Harmonize asiaminiwe na Ibraah bwana, kwamba kama vile Ibraah anapendwa na Harmonize kwa maneno tu, bali kwa vitendo inaonekana kama Harmonize anampenda Ibraah. Sasa comment yako ni ipi kuhusiana pia na hii scenario ambayo pia inaendelea kwenye mitandao ya kijamii? Dropisha comment yako hapo chini kwenye comment section. Hii hapa ni Monny TV Online, mimi naitwa Moni himself. Asante zaidi kwa kuendelea kutufuatilia kwenye peji zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, natumia Moni himself _TZ. Lakini pia asante kwa wewe ambao unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu na unakuwa wa kwanza kupata taarifa nzuri kama hizi hapa. Asante, tukutane kwenye taarifa na video nyingine. Ciao.